Tumsalie Mtume.
Je, umemwelimisha? Unamwogopa hata kumwelimisha? Maana kajipamba sana au mzuri yeye au vipi? Kwa hiyo unamwogopa hata kumwambia swali mke wangu. Na vipi ya swali, hebu swali nikuone. Hataki mtu hata kumwambia mkewe swali nikuone. Lakini akivaa nguo nzuri anambia hebu njoo nikuone. Njoo nikuone na umependeza. Ile shughuli ndio ulioniaga ndio tayari, maana kaagwa hata hiyo siku alioagwa yeye mwenyewe hajui. Maana leo wanawake hata kuaga waume tena mitihani, na tumewazoesha wenyewe. Hatutaki sisi watu wage, maana kwa sababu sisi hatuna wivu kama wivu unaotakiwa kwenye dini. Kama tuna wivu unaotakiwa kwenye dini, basi wanawake wanatakiwa sisi watu wage. Je, wanatuaga? Je, umemsomesha mke akaelewa kwamba yeye ana umuhimu gani kwenye nyumba? Leo panya anakaa kuliko wake ndani ya majumba. Panya kutwa mbudu anapenya chochoro hiyo akakata huku akala mikate. Akiweko ustadhi anasomesha wanawake, mtu anaruka,
Yule kazi kusomesha wanawake atachuchukulia wake zetu yule, atawachukua yule.
Wanawake wanakwenda ngomani, wanapewa mpiga ngoma, yuko pale anapiga ngoma, viuno vya wake za watu viko hivi, anatikishiwa mpiga ngoma, piga basi basi, piga tena, huku kiuno kinapepea hivi cha bwana fulani. Hilo watu hawana wivu nalo, wala hawajali wala hawahisi chochote. Wanawake leo wamechukuliwa na wasanii, wanaume tumekaa kitako bwana, ndio maendeleo. Wanawake sheti wafurahi, waburudike, wastarehe bwana. Na kwenye shughuli unaendeshwa mbio, lazima ulete ngoma. Je, tunawapa haki zao? Haki zao wanawake bado hatujawapa. Mojawapo kuwaelimisha. Huwezi mpeleke madrasa mkeo akasome kama huwezi kumwelimisha, na akija unayo haki ya kumsikiliza, na ikiwezekana mke amepata elimu kubwa, anao uwezo wa kukudarisisha wewe mwanamme, anao uwezo wa kunidarisisha mimi, kwa sababu hili jambo la ilmu ni wajibu, ni jambo ambalo linamwajibikia kwa kila mtu. Talabul ilmu faridha ala kulli muslim wal muslimati, jambo hili limefaradhishiwa kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke. Je, unao muda wa kumfundisha taaluma mke? Je, kama hulijui unamwachia lile ambalo analolijua akalifahamu kwa kupitia kwa walimu? Basi tumekuwa tunashaka mpaka na mashehe sasa, na baadhi ya mashehe kweli wengine hawaaminiki, wanatongoza. Na ndio maana mna baadhi ya mashehe au maustadhi, ndio siye tunajitaja wenyewe, maana mtu asije akasema oh, hawajitaji, tunajizungumza sasa. Tunataka tupoe sote haya maradhi. Kuna baadhi ya mashehe na maustadhi basi katika kusomesha kwao wengine wanatongoza na kukonyeza, na ndio maana baadhi yao wanasema bwana, usivae yale si lazima yale kuvaa yale mahijabu yale, si lazima wewe vaa ujistiri, maana apate aone, apate angalie.
Msalie Mtume.
Tunasema mavazi ya mwanamke kuvaa si mazikoni tu, sio kwamba labda pahala pena muhadhara tu. Mavazi ya mwanamke anotakiwa kuvaa kisharia, hijabu, lazima mwanamke avae hijabu, lazima. Tukitoka hapa kama wake zetu havae hijabu, ina maana lazima ukalitafute hijabu umpe avae. Na ndio maana ukisikia kumsomesha, kumvisha, kumvisha sio nguo za uchi, kumvisha katika sharia, kumsomesha dini ndio la kumsomesha. Na hata hayo masomo unaona kwamba ya kidunia, sijui asome Kiingereza, yote hiyo ni dini, asikudanganye mtu, yote ni dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatukum wa alwanukum inna fi dhalika la ayati lilalimin.
Anasema katika dalili zangu ni kuumba mbingu na ardhi, na katika hali hiyo mkajaliwa, yani Mwenyezi Mungu akatujalia kuwa na tofauti, alsinatukum wa alwanukum, ndimi zenu na rangi zenu. Ina maana kama mtu anasema lugha nyingine, sisi tunasema lugha nyingine. Haya mambo yashazungumzwa kwenye Qur'ani, nayo ni ilmu inotoka kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tumekujalieni wengine mnazungumza Kifaransa, wengine Kimarekani, wengine Kispanyola sijui, wengine Kijapani, wengine Kimakonde. Kujifundisha hizi lugha si vibaya, nayo itakuwa ni ilmu ambayo kafundisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema inna fi dhalika la ayati lilalimin, haya ni katika moja ya dalili za watu ambao wasomi. Kwa hivyo hizo ni vitu vyetu. Hatubabaiki mtu tukamwona ana rangi nyingine na anazungumza lugha nyingine. Sisi Waislamu hatubabaiki. Cha msingi kujifunza lugha nyingine kwetu pia ipo. Lakini leo mtu utatuona tuko washamba Waislamu. Nimekwenda bwana Uingereza, haya mtoto mdogo anasema Kiingereza. Sasa mbona hapa kwenu hujaona ajabu we? Ukamkuta mtoto wa mbwa anabweka. Mbona hujaona ajabu? Ukakikuta kitoto cha mbwa nacho kiko wo wo wo. Au ulitaka mtoto wa mbwa aliye ba ndio ulivyotaka hivyo?